Ndio kaa nimesoma kabisa. Kwa jua kuna watu wanaenda kusomea hiyo inaitwa theology. Mimi sikusomea.
Uliota tu ukawa bishop
Hapana, mimi niliteuliwa na wakubwa wangu.
na nani? Ala. Kwa hivyo wewe ni askofu kabisa, lakini hujasoma.
Mimi sijasoma.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Straight Path TV Online Da'wah, karibuni sana katika chaneli yenu muipendayo baada ya kipindi kirefu cha ukimya. Alhamdulillah, yote ni katika shughuli za hapa na pale za kazi ya dawa. Alhamdulillah, leo ni katika Da'wah Mitaani nikiwa naandamana na ustadhi wangu ama shekhe wangu imamu wetu wa msikiti wa Mukurweini. Na hapa bado ni katika sub county ya Mukurweini katika kijitown kidogo cha Maganjo. Kwanza kabla sijaendelea, nimpatie kipaza sauti imamu wetu kwa ajili ya salamu tu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watukufu wasikilizaji wa chaneli yetu tukufu hii ambayo kwamba imeboreka na imekuwa bora kwa sababu ya kufanya da'wa, kwa sababu mambo ya da'wa ndiyo mambo bora na ndiyo mambo matukufu katika dunia hii. Na da'wa kawaida haichagui, ni kama vile takwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqullah haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo. Kwa hivyo kutokana na amri hii ndiyo ambapo kwamba leo hii tumetoka katika msikitini tumeingia katika mji wetu huu ambao kwamba ni mji wa Maganjo, unapatikaniwa katika hapa Mukurweini, na ndio mji ambao ndicho kijitauni ambacho kwamba kiko karibu na sisi na msikitini kwetu. Kwa hivyo alhamdulillah, tuko hapa tukifanya da'wa kuwaeleza ndugu zetu ambao kwamba hawajajaliwa kuwa Waislamu ili waweze kufahamu Uislamu. Mengine yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema wama alaina illa albalagh, hatuna sisi la kufikisha, tumeona tuweze kuwafikishia ndugu zetu inshallah, tukiwa katika tauni yetu hii inshallah.
Naam, shukran, shukran jazilan. Na kabla hata sijasema mengi, naona hapa tayari kuna kaka mmoja amefika. Kwanza niweze kujua jina lako ndugu yangu, unaitwa nani kaka yangu?
Jina yangu naitwa Peter Muturi Mureithi.
Peter Muturi Mureithi.
Yeah.
Sasa Peter Muturi, sisi ni Waislamu na mimi naitwa Ramadhan na ndugu yangu hapa Muislamu anaitwa Sheikh Said. Sasa wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni Mkristo. Yeah.
Dhehebu gani katika Ukristo? Kuna watu wa kurukaruka, kuna wengine huwa ni wataratibu.
Mi si mtu wa kurukaruka. Mi nakuaga Mkristo, kubatizwa na kuzaliwa.
Na katika kuishi kwako, maana hapa tauni yenu ama kijiji chenu kimeletwa msikiti, msikiti umejengwa vipi? Kuna chochote umejifunza kuhusiana na dini ya Uislamu au unajua nini kuhusiana na Uislamu au Waislamu?
Sasa mambo ya Waislamu ni mzuri sana juu imekuja karibu na sisi, lakini sisi naona vyenye naona hawezi badilisha hivyo, lakini hata sisi tunasikilizanga mambo yenye mnaongeaga, na sio ati tunashukia Waislamu, ni ndugu zetu. Yeah.
Ni ndugu zenu katika Adam, maana kiimani ni kama mbingu na nchi. Sasa ukisema Muislamu ni ndugu yako, sio kiimani, maana wewe sasa unaamini, kwanza unaamini Mwenyezi Mungu
Mi naamini Mwenyezi Mungu juu ndiye aliniumba na ndiye ameniweka uhai mpaka saa hii. Yeah.
na Yesu unamfahamu,
Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Hapana, mi naamini Mungu juu ndiye aliniumba.
sio Yesu.
Hapana.
Sasa Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Aliyetumwa kwa wana wa Israeli, na naona ulikuwa unatembea hivi kidogo tu nikusindikize.
Ni
Yesu alitumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kwa wana wa Israeli kwa ajili ya kuwafundisha kitu kinaitwa tauhidi ama upweke wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kabla Nabii Isa ama Yesu kulikuwa na mitume wengi sana waliopita kabla yake, waliokuja na ujumbe mmoja wa kwamba watu wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake wala wasimshirikishe na chochote.
Haya, nauliza swali moja. Yesu na Muhammad walikuwa na uhusiano gani?
Mtume Isa ama Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uhusiano wao ni mmoja tu, kwamba wote kwanza ni wanadamu na wameumbwa na Mwenyezi Mungu wakapewa utume. Kwa hivyo wao wanashirikiana katika kuwarudisha binadamu wote katika kauli ile ama katika msimamo mmoja wa kwamba wasimwabudu yeyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu peke yake. Huo ndio uhusiano mkubwa ulioko. Lakini wote ni Waislamu na ni ndugu katika Uislamu.
Mwenyezi Mungu ndio unasema hiyo Allahu wa madhurai sijui nini.
Tunasema Allahu Akbar, lakini mengine watasikia alhamdulillah.
Allahu Akbar. Allahu billah. Sawa. Sasa mi sina shida na mtu yeyote na sina shida na Waislamu. Waislamu ni ndugu zangu na wapenda. Juu sasa huwezi ishi kwa hii dunia peke yako. Hata kama ni Waislamu ni wenu.
Alafu kwani umeingia hata kama ni Mkristo kama ulivyosema, naona usha ha?
Mi ni Murasta. Mi ni Murasta. Si unaona, cheki ona. Mi ni Morajo.
Lakini mi ningekuomba usilimu kwa sababu kidogo nafikiri sio mara ya kwanza mimi naye tunakutana. Nimeshakueleza mengi kuhusiana na Uislamu. Unaonaje uache mambo haya ya urastarasta, uwe kijana msafi, unyoe, alafu unafanya ibada yako ukiwa ni mtu ambaye nadhifu, mtu safi.
Sasa hiyo iko poa. Hiyo ni mambo tutaneko baadaye, lakini si sahi. Juu lazima turudi mahali pamoja na akili yangu tufikirie, tujue vyenye tutafanya.
Sawa.
Hivyo hivyo.
Asante sana. Naona mwingine hapa. Kaka mwingine ametuliza hapa. Hebu kaka, habari ya jioni.
Salama salama.
Naona unashikisha.
Ana.
Hebu mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kashaja. Mimi ni Mkristo.
Dini gani? Sio mrasta, maana pia naona uko na dread zako.
Hiyo inaandamananga tu hivyo.
Tunaweza kuziona? Hebu tuzione. Nione kama ukiwa mpaka ziko na shanga. Hasa ndugu yangu katika Adam, maana sio katika imani, lakini unaonaje uwe Muislamu? Uislamu huwa tunanyoa vizuri. Uislamu tunafundishwa kuoga kila mara, tunatawadha, tunasali tukiwa watu safi kabisa. Hasa wewe unasemaje tunakukaribisha katika Uislamu? Ama kama unataka kujifunza kitu kuhusiana na dini ya Kiislamu, unauliza tunakujibu.
Mimi sina kama neno mimi. Mimi niko sawa, mimi nimeridhika mahali niko.
Na hii unakula inaitwaje?
Naitwa Jaba. Jaba.
Jaba. Najua hii kusema kweli imepoteza vijana wengi sana. Hata vijana wa Kiislamu wengi sana wanakula. Tena ukisikia vijana ni wavulana na wasichana. Anayetafuna anaona kama vile amegraduate. Yaani huwezi kumwambia chochote. Anaona ni ustaarabu sana.
Inalingana tu na venye wewe uko. Inalingana na venye uko.
Lakini shida ni kuna stories zingine huwa mnapiga wakati mko jaba, story ambazo ikishakatika ama mshtue mtu wa jaba, na siku kimshtua tu hivi, inashuka yote.
Hapana, labda ukuwe uko jaa.
Sasa kwa hivyo wewe hutaki kujifunza chochote kuhusu Uislamu.
Mimi niko sawa.
Na mimi utanifunza Ukristo ama Urasta.
Hiyo italingana tu venye wewe unataka.
Mimi nakukaribisha, lakini nataka tuzungumze sasa hilo utakuwa umetema hiyo kitu ili tuweze kuelewana vizuri sana. In the meantime, we kwanza, we fikiria kwanza. Naona hapa brother.
Yes.
Ujambo.
Ni jambo.
Mimi naitwa Ramadhan na huenda unanijua Unanifahamu, lakini leo tuko hapa nje kwa ajili ya kusemezana kuhusu Uislamu. Vipi wewe unaitwa nani na wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi naitwa Bishop Githinji Gachanja. Mimi ni wa GMS Mukurweini ndio nahudumu.
Umesema bishop?
Bishop Githinji Gachanja.
Ah, kumbe naongea na askofu. Askofu ni mtu mkubwa sana katika imani ya Kikristo. Ni mtu ambaye anastahili heshima kubwa kwa sababu ni kioo cha jamii na ni kiongozi. Sasa bwana Bishop, sisi Waislamu tunafundisha msikitini ama katika mafundisho yetu kwamba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi ni mmoja na ana sifa nyingi sana. Ya kwanza, hana anayefanana naye hata mmoja. Pili, tunasema Mungu ama Allah, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Na tunasema hachoki, ni msimamia kila kitu. Hasa wewe naye unaamini nani ndiye Mola wako?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu ndiye Mola wako. Na huyo Mwenyezi Mungu sisi tunamwita Allah. Katika Biblia sehemu zingine ameitwa Jehova. Ni huyo huyo au kuna mwingine?
Ni huyo huyo tu. Yeah.
Kulingana na imani yako, Jehova anaweza kuchoka?
Hapana. Hawezi choka
Unamjua Yesu?
kabisa.
Yesu kwako ni nani, askofu?
Yesu ni mwanake Mwenyezi Mungu.
Hasa pale kama nilivyokwisha kueleza hapo mwanzo, sifa za Mwenyezi Mungu kulingana na imani ya Kiislamu, yeye ni wa pekee peke yake. Na ukisikia aliye peke yake, tunaamini hana mshirika, hana mwana, hana mke, hana mama, hana baba. Wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hivi kwani Mungu anazaa?
Hapana, aliteuliwa kutoka kwa tumbo yake Mwenyezi ya mamake.
Awe mwana wa Mungu?
Awe mwana wa Mungu mtakatifu.
Na wakati anateuliwa, Mariamu alifahamishwa.
Hapana kufanyishwa.
Kwa hivyo hata yeye alibeba ujauzito, hajui anabeba mwana wa Mungu.
Hakujua. Alijua wakati alisaa.
Alijuaje?
Juu alifuatwa na nyota.
Nyota ilipotua pale, haikusemekana amezaliwa mtoto wa Mungu, kulisemekana amezaliwa mfalme. Na ndio maana Herode alitumana wale mamajusi, waliambiwa waregeshe ripoti, warudi na ripoti, huyo mfalme nasikia amezaliwa, hebu njoni na habari zake. Na ndo pale malaika wa Bwana tunaambiwa akashuka akamwambia Bwana Yusufu, mchukue mkeo na mwanao mkimbilie katika nchi ya Misri. Sasa hapo kidogo naona nichanganya.
Najua hii maandishi ni mazito. Kuelewa lazima uwe umesoma kabisa.
Sasa wewe umesoma kabisa
Hapana, mimi sijasoma kabisa.
na hujasoma, na wewe ni askofu,
Sijasoma kabisa. Juu kama nimesoma kabisa, unajua kuna watu wanaenda kusomea hiyo inaitwa theology. Mimi sikusomea.
uliota tu ukawa bishop
Hapana, mimi niliteuliwa na wakubwa wangu.
na nani? Allah. Kwa hivyo wewe ni askofu kabisa, lakini hujasoma.
Mimi sijasoma. Hata sasa ndio nataka kusoma kidogo kidogo hivi.
Sasa unasemaje ndugu yangu katika Adam, uje msikitini tukufundishe mara moja tu Uislamu, uwe shehe kabisa.
Sijakataa, lakini lazima nijisuguse mimi mwenyewe.
Wewe ndio fikirie fikirie.
Niende nifikirie fikirie kidogo.
Sasa vile ushapewa uaskofu ama bishop, wanakupa kitu kidogo au wanavumilia kuwa Mkenya?
Mimi navumilia tu kwa Mkenya. Lakini wakitoa kidogo kidogo mimi sijakataa. Unajua lazima nikule, mimi ndiye binadamu bana. Lazima nikule, nikunywe, nioge.
Kwa hivyo kuna vile wanakumulika sometimes. Sasa rafiki yangu Bwana Gachanja, sisi tunakukaribisha katika Uislamu, na Uislamu ni dini nzuri na imani kwamba unajua hivyo, kwa sababu kuna wakati tumealika watu wengi hata hapa waje wajifunze pale msikitini. Na wanapokuja pale Sisi hakuna kitu cha siri kwamba tunafanya bila kuwaeleza. Na ndio maana ukiona mtu anafundisha kitu na haruhusu watu kumuuliza maswali, uwe na mashaka na mafundisho yale. Lakini ukipata mtu anafundisha alafu anakuambia uulize swali la aina yote kuhusiana na imani yangu nitakujibu, mtu yule inaonekana anafundisha jambo ambalo ana uhakika nalo. Sasa wewe una swali gani ambalo linahusiana na Uislamu ambalo naweza nikakusaidia?
Ai, sina hata. Juu mimi najua mtanishida tu.
Hatuko kushindana, tuko kuelimishana. Hatuko kushindana, tuko kuelimishana.
Najua wewe umesoma Biblia kabisa au umesoma Quran kabisa. Mimi sijawahi ingia kabisa. Sasa mimi nikikuuliza swali, ai, utanishinda tu kabisa.
Sasa nikuulize swali la mimi. Hapa msikitini Maganjo kuna jengo wa madrasa na ni kwa ajili ya watu wote, sio Waislamu tu. Mtu yeyote, hata kama ni mama mzee akitaka kujua chochote, kuna darasa pale. Anakuja anakutana na wamama, wanaelimishana mambo mengi ambayo yanahusiana na ibada, usafi, nini, kila kitu kinachohusiana na Uislamu. Wewe uko tayari ile madarasa ikianza kazi, na wewe pia wewe unatembea pale na maaskofu wenzako kujifunza Uislamu?
Kabisa, mimi niko tayari. Kabisa. Hapo nimekuhakikishia.
Na sisi tunashukuru kwa wakati wako kutusikiliza, na samahani sana kama tumekuharibia wakati wako.
Hapana.
Na Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu. Hiyo ndio dua naweza kufanyia. Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu.
Siku moja itafika tu. Siku moja itafika tu.
Sema inshallah.
Inshallah.
Maana ya inshallah ni Mwenyezi Mungu akitaka.
Akitaka. Au Mwenyezi Mungu akitaka inshallah.
Asante sana. Sawa. Tunaendelea. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na Da'wah mitaani, na vile vile hapa kuna kaka mwingine ambaye napenda tufahamiane. Mimi naitwa Ramadhan Kuria, ni Muislamu. Na wewe unaitwa nani?
Devi. Devi.
Devi. Una jina moja peke yake?
Devi Kamande.
Na wewe ni mtu wa dini gani?
Independent.
Independent bila shaka ni Wakristo. Independent ni wale wako na msalaba, una kikingi kimoja alafu 1 2 3.
Kabisa.
Ndio hao eh? Haya. Sasa unajua nini kuhusiana na huo msalaba labda? Hebu tuambie.
Mimi naujua juu nimelelewa huko na niishi huko.
Nini maana ya msalaba?
Mimi sijui.
Unafuata tu.
Mimi nafuata.
Haya. Tukirudi upande mwingine, sisi Waislamu tunafundisha Uislamu, na tungependa kama una chochote unataka kujua kuhusiana na imani yetu uulize. Huenda umewahi kusikia mafundisho au maneno, yawe ni ya uhakika, yawe ni ya ambayo ni ya porojo, au maneno ya aina yoyote yanayohusiana na Uislamu, na ungetaka mtu akuwekee wazi kuhusiana na maneno hayo kuhakikisha ni kweli ama ni uongo, tunaomba utuulize.
Mimi nataka kuuliza kama hiyo dini, hiyo msalaba, yani kejuri na Gikuyu thina wa mũtharaba nĩ ũrĩkũ?
Anauliza shida ya msalaba ni nini? Kwanza msalaba kulingana na maandiko ni chombo cha laana. Wacha nikope kwenye maandiko.
Aje ni chombo
Naam, ndugu yetu ama rafiki yetu, ndugu katika Adam, ameuliza shida ya msalaba ni nini? Sasa msalaba una shida nyingi tu, na kwa bahati nzuri huyu mrasta mwenzake, huyu sio mrasta, mrasta ni yule mwingine, huyu sio mrasta, huyu ni independent tena, ana rasta, ako sawa, amenyoa, ako safi kabisa. Sasa amejitolelea, atakuwa ni msomaji. Napenda tusomee maandiko mawili yanayohusiana na msalaba katika Biblia. Ya kwanza ni Kumbukumbu la Torati 21:22. 21:22.
mpaka hapa. Sawa. Aonekanapo mtu.
Hapa akiwa mtu
Nianze hapa. Simesema 21 22.
hapa.
Oh, hapa. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, atakuwa
Akauawa.
pana
Akauawa.
akauawa. Haya, naye
Ukamtundika.
akamtundika juu ya mti, hivyo juu ya mti,
Ukamtundika. Mzoga wake usikae
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima
mti, lazima utamzika,
utamzika siku hiyo hiyo, kwani
kwani aliyetundikwa.
aliyetundikwa ni hivyo amelaaniwa na Mungu.
Kwa hivyo aliyetundikwa mtini ama juu ya msalaba amelaaniwa na nani?
Na Mungu.
Ha?
Swali yangu mambo ya msalaba sasa hapa iko wapi?
Ngoja wewe, subiri kwanza, subiri kwanza. Aliyetundikwa juu ya mti amelaaniwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Ukisikia kutundikwa juu ya mti, mtu amefanya kosa akatundikwa juu ya mti, kwa jina lingine ama ni msalaba yani. Kwa maana nyingine ni msalaba.
Asije
Kwa hivyo ukisikia mtu amelaaniwa ni mtu akwenda wapi?
kusimu.
Niĩ sijui.
Hiyo ni kusimu.
Ukibarikiwa, unajua umeuliza kwa Kikikuyu, thĩna wa mũtharaba nĩ kĩ?
Thĩna wa mũtharaba rĩ, tondũ ta rĩu niĩ rĩ, nderirwo kanitha-inĩ na njĩra nguhĩ, nĩguo kanitha-inĩ rĩ, njũĩ mũtharaba wa Idi,
Shida ya msalaba ni nini?
Kakatho kawapi kawapi
nĩguo kana Katholeki. Thĩna wa mũtharaba rĩ nĩ ũrĩkũ?
Hapa tumesikia kana haha tuigua atiriri, angĩkorwo mũndũ nĩehĩtie na akambwo mũtĩ igũrũ, mũndũ ũcio rĩ agĩrĩirwo nĩ gũthikwo mũthenya o ũcio o ũcio, nĩ tondũ mũndũ o wothe wambĩtwo mũtĩ-inĩ rĩ nĩ mũrume nũ?
abatie guthikwo o ũcio ũcio nĩ Ngai
Nĩ Ngai
Amelaaniwa na nani?
na Mungu
na Mungu.
Kwa hivyo ukisema kwa mfano wewe unatembea ukiwa umening'iniza msalaba shingoni, ina maana ni chombo ambacho ni cha baraka au ni cha laana?
nĩ laana.
Haya, twende katika kitabu cha, nitakujibu.
Kuna swali moja hukutujibu. Hiyo mambo ya msalaba hapo iko wapi? Na tumesoma
Kwanza na si ndio hiyo mtini. Si nyinyi ndo mnaimba moteine, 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 si ni mudharafaine.
O harĩa ngathĩrwo.
hau kabande rĩ, tũtiratwarwo ũguo tũkaithanio na kĩnyeki.
Nĩ rieng. Tembeza na rieng.
Na watembeza na rieng.
Hapo kungeandikwa msalaba, kwani walishindwa kuandika msalaba?
Ngoja nikusomee katika kitabu cha
Mi ndio nitajisomea, utanisomea?
uzuri ujisomee mwenyewe, maana sasa mlizoea kusomewa.
Nĩguo wega. Ona ingũthoma.
Wewe ndio utasoma eh?
Mi ndio nitajisomea.
Tafuta kitabu cha Galatia hapa. 3:13.
Mona nginya mani nginya twatũmani njĩkĩra sando.
Wewe unajua wewe unaweza kuwa Muislamu haraka sana.
Eh?
Mi ndio
Nĩkũ?
Sasa wewe kama ndio utasoma, tusome katika Wagalatia 3
Eh. Kanyonie kuma ha.
ena ithome na Gĩthũngũ.
13 13 hapa hapa chini.
Ndehera mathome na Gĩthũngũ.
Hii ni Qur'ani hii, ngoja mimi nitakusomea. Soma hapa. 13 inasemaje?
Le ngũthomere Kamande.
Ngoja subiri. Kristo.
Kristo alitukomboa katika laana ya
Torati.
Torati ya ka hayo.
Acha nikusomee. Andiko linasema Kristo, yani Yesu, alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Umesikia? Maana imeandikwa. Kwa hivyo naye Kristo vile mnadai kwamba aliangikwa juu ya mti, naye akafanyika kuwa
Laana
na ukilaaniwa unaenda peponi au motoni?
peponi,
Kusini.
Ukilaaniwa
peponi
peponi ni wapi?
kwa shaitani
Peponi sio kwa shetani.
ni wapi?
Paradiso.
Oh, paradiso.
Paradise.
Mimi sijui.
We, ukilaaniwa unaenda paradise.
Ujui.
Aje.
Ukilaaniwa unaenda motoni. Sawa?
Oh, motoni.
Si ni kweli?
Ni kabisa.
Na ukibarikiwa unaenda wapi?
Mbinguni.
Asante.
Paradise.
Ukisema Yesu ametundikwa juu ya mti, Ina maana amefanywa nini?
Si
Amelaaniwa au amebarikiwa?
Alisulubiwa.
amesulubiwa,
Alisulubiwa
Kwa hivyo amelaaniwa au amebarikiwa?
amelaniwa
Kwa hivyo ataenda wapi?
kuzimu.
motoni.
Na wewe unabeba chombo cha nini shingoni?
Nini?
Msalaba. Ubebi msalaba?
Hii sina.
Aya, sawa.
Alibeba akielekea Golgotha, lakini huyu abebangi.
Lakini wewe subiri kwanza, hebu keti chini. Keti chini. Kwa hivyo tumeelewana kwamba Yesu kama amelaaniwa, kama amesulubiwa, amelaaniwa, na kama amelaaniwa ataenda motoni.
Alisulubiwa.
Lakini kama hakulaaniwa, amebarikiwa, ataenda paradiso. Wewe unaamini gani?
Sio ni ndito.
Maswali magumu eh?
Hii hiyo ni gumu. Jesu akua rĩ, nĩ mũtharaba akuire. Nĩguo akua mũtharaba rĩ, nĩwe warĩkirie andũ ndaraca-inĩ. Nĩguo kana nĩkĩ kĩa eh?
Daraja gani hiyo? Au ya Tambaya?
Sijui. Hii ndio niĩ.
Ah, sawa sawa. Kwa hivyo rafiki yetu, Uislamu unafundisha kwamba mitume wote wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu na mitume wote wanaenda peponi, paradiso, paradise.
Paradise.
Paradise, wazungu wanasema paradise, lakini hilo neno wamelitoa katika neno la Kiarabu Firdaus. Unasikia? Pepo ya juu, yani daraja ya juu kabisa. Unajua hata vile mnajenga gorofa kuna first floor, second floor na kuna ile ya waheshimiwa. Eh? Ile ya juu sana inaitwa Firdaus ya mitume na manabii. Kwa hivyo sisi pia tunamwomba Mwenyezi Mungu tukiwa Waislamu tuishi vizuri, atusamehe makosa yetu. Siku tukifa na kufufuliwa atuingize wapi? Paradiso. Sawa? Lakini wewe Yesu unataka aende motoni kwa sababu maandiko ya Biblia yanasema, acha nikusomea katika kitabu cha Mathayo waliolaaniwa kwenye wanaenda.
Ndaigua gũikara thĩ ndũĩ niĩ ndimenyete
Sasa kwenye kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 41 inasema hivi. Hii ni Biblia. Sawa eh?
Ingine.
Sawa eh? Kama unaweza toa yako, hii ni Qurani, achana nayo kwanza, nikusomee Biblia. 25:41 kitabu cha Mathayo inasemaje? Kisha
Kisha atawaambia
wale na wale walioko
mkono weka wake wa kushoto, ondokeni
wake kushoto, ondokeni kwangu,
nilio
ondokeni kwangu mlio.
abaibulĩtire
Utaki kusoma? Haya, wewe utasoma eh?
abaibulĩtire neha
Haya, ngoja watusomee huyu Rasta.
iko wapi?
25:41
25:41, 25 iko wapi? Nisaidie kujua.
mstari wa 41 uko hapa.
Uko hapa. Hapa kwa mfalme ama
Hapa. Hapa.
41.
Kisha atawaambia.
Haya, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele.
Kwa hivyo waliolaaniwa wanaenda wapi?
Kuzimu. Hao wataenda
Peponi ama motoni?
motoni hivyo hivyo.
Yesu amebarikiwa, amelaaniwa kwa imani yenu.
Hapa sasa niulize swali moja. Hapa si mambo ya Yesu, hakuna mahali nimeona Yesu. Nimesoma wote waliolaaniwa.
Hapa inasema wote. Haya, na ile tunaambiwa na Paulo huko kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa yeye alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa hivyo Yesu alifanywa nini?
Sasa Yesu hata
Ukisema Yesu amesulubiwa, ina maana Yesu amelaaniwa na nani?
amelaaniwa na Mungu.
Na waliolaaniwa wanaambiwa wote ingieni wapi?
Kwa hivyo sisi wote tutamfuata. Tukimfuata
Wewe Yesu kulingana na imani ya Kiislamu ni Muislamu. Na Yesu hajalaaniwa. Wacha tusikilize maneno ya Qur'ani nasemaje. Uniambie utafuata Qur'ani au utafuata Biblia?
Qur'ani sura 19 inaitwa Mariam, sawa eh? Mariam mamake nani?
Mariam mamake Yesu.
Asante sana. Kwa hivyo Qur'ani kwanza inamwadhimisha sana na kumheshimu. Sura ya 19 aya 31 inasema hivi. Yesu anasema, na amenifanya mbarikiwa popote nilipo. Yesu anasema Mwenyezi Mungu amenifanya nani?
Mbarikiwa,
Lakini kwa Biblia mnasema amelaani.
amelaaniwa.
Kwa hivyo kati ya Qur'ani na Biblia kitabu gani kinambariki Yesu?
Sasa Korani ndio inambariki.
Barikiwe sana nawe pia uongozwe uwe Muislamu. Unasikia rafiki yangu eh? Yesu anasema na amenifanya mbarikiwe popote nilipo, na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai, na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri muovu.
Kwenda na Gikuyu.
Yani ati nake Ngai ri nĩanduĩte wa kũrathimwo kana nĩandathimĩte na nĩahete kĩ ũrekio.
Na Gikuyu.
Jesu arĩ mũrekio, Jesu arĩ mũrekio wa Ngai kũrĩ ciana cia Isiraeli.
Kurekererio yani.
Aheirwo ũrekio, yani unabii, ili awe nabii, awe ni mtume kwa wana wa Israeli.
Koguo rĩ, nĩ ta mũndũ watũmĩtwo gũkũ thĩ nĩguo maũndũ moneke ũira ũrĩa angĩruta gũkũ na arute wĩra wa gũkũ thĩ. No rĩu rĩ, to ũguo gwagĩtuĩka rĩ, ĩno rĩ na ĩno rĩ, ĩrĩa ĩraria ma nĩ ĩno, hau nĩho ndona.
Ahe, yenye inaongea yenye kuna ukweli ni gani?
Yenye inaongea ukweli ni hii Korani.
Eh?
Yeah, hiyo ndio inaongea ukweli.
Na Biblia?
Hii tukisoma tumeona tofauti ya hii na hii.
Eh. Kwa hivyo wewe utafuata gani?
Tafuata hii.
Tutafuata hii. Hiyo ndio ukweli.
Gani?
Tafuata hii. Hii Korani.
Korani.
Nimeraruka kidogo isije ikatokana.
Haina shida.
Haya.
Haina shida.
Hii ndio tunafaa kufuata juu ukweli uko hapa.
Asante sana. Mimi nafurahi kusikia hivyo kwa sababu nyinyi wenyewe mmejionea kwamba ukweli na mmesikia
Na tumesikia.
Na mmesoma.
na mmejisomea wenyewe. Na unajua watu wengi wamepotea kwa kuwa hawajui maandiko wala uweza wa Mwenyezi Mungu.
Unaona? Reke ngwĩre na Gĩkũyũ.
Kwa hivyo mimi nawaombea nyinyi na nataka nitafuata inshallah kila siku nikijaliwa.
Nona.
Subiri kidogo ili niwafundishe Uislamu, mjue Uislamu maana yake ni nini. Mkishajua Uislamu maana yake nini, nyinyi wenyewe mtu anaamua peke yake, nitakuwa Muislamu au nitapinga ukweli. Ukipinga ukweli unaenda motoni, ukifuata ukweli unaenda peponi.
Na ithuĩ twĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ amenya ma rĩ, nĩwe mũkũraga ũkombo-inĩ.
Yaani anasema ukijua ukweli.
Na rĩu rĩ, ĩyo ma rĩ, nĩyo tũramenya, nĩkĩo tũracenjia ĩtũrute ũkombo-inĩ tũthiĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
Asante sana, asante sana.
Huo ndio ukweli.
Kwa hivyo nafurahi mmeelewa kwamba Qur'ani ndio ukweli. Inasema waqul jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram.
Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Hapa tutakoma, tunawaambia tuweni na hima kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia tuweni na hima kulingania. Ndiyo ya kwandama alotwachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la